Bwana, nasema asante,
Umbali ulikonitoa Bwana, nasema asante.
nasema asante, nasema asante, nasema
Nasema asante.
Nasema asante,
Nasema asante.
nasema asante.
Nasema asante.
Haleluya. Tumsifu Yesu. Vijana hoye. Tumsifu Yesu, vijana wa Yesu. Mwazima. Hata kama mimi ni mzima, nashukuru Bwana amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amenilinda tangu asubuhi, amenipa kibali kufika mahali hapa kwa ajili ya kuja kujifunza pamoja nanyi vijana. Wale wageni nasema ni asante kwa sababu ya Yesu amewalinda, amewasafirisha salama, ameweza kufika mahali hapa mkiwa wazima. Wacha nirudishie sifa na utukufu Yesu, maana ndiye anayestahili hayo yote. Haleluya. Basi wacha tukafunge macho tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa masaa na majira haya, nasema ni asante. Hakika Yesu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Baba, maana umekuwa pamoja nasi hata tulipoanza ibada hii. Roho wa Bwana, tazama tumezidi kuona mkono wako kutupigania. Yesu, tazama kipindi kingine Baba, nimesimama mbele za vijana wako Baba kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Baba yangu ukapate kuwa pamoja nami na vijana hawa, ukatutangulie katika neno hilo Baba, ukafungue macho yetu ya rohoni na masikio yetu ya rohoni, tutakaponena nasi tukapate kusikia na kuona Baba kile kinatokana kwako, ili tutakapotoka mahali hapa tusitoke kama jinsi tulivyoingia, bali tukawa barikiwa na tukaweze kubadilika kupitia neno hilo. Na mkemee yule mwovu shetani aliyekisiri na kinyume katikati yetu Baba, kusambaratisha hata neno lako lisitufaidi, akapata kushindwa, maana ana uwezo na mamlaka katika jina lako tukufu Yesu Kristo. Ninakushukuru, ninajua umeenda kutenda yote, na kwa jina lako naomba niamini. Amina. Tumsifu Yesu. Kwa faida ya wale wageni wasionijua na wale ambao wamenisahau, mimi najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Ni mzee mahali hapa, nikiwa niko chini ya mtumishi Charles Ongoro. Tuko pamoja katika hema hili tukisukuma gurudumu la Yesu pamoja. Haleluya. Basi kama tunavyojua, hili ni kongamano la vijana, nami nikiwa mbele yenu kama mzee kijana, yaani uzeeni siko sana na ujanani siko sana, lakini mzee, yaani mzee kijana. Haleluya. Karibuni sana tukajifunze pamoja machache ya Yesu. Nami nitakuwa na ujumbe mfupi utakaoenda ujumbe aina mbili ama maana mbili. Tumsifu Yesu. Na ujumbe wa kwanza unaenda kama utiifu. Tumsifu Yesu. Utiifu ni kitu muhimu sana katika safari ya wokovu. Tumsifu Yesu. Wewe kijana utakapokosa kitu unaitwa utiifu, basi hata ukashinda ukakesha kuhubiriwa, ukikosa kitu kinaitwa utiifu, kwako hilo neno litakuwa ni bure, maana halitaweza kukugeuza wala halitaweza kukufaidi kwa lolote lile. Tumsifu Yesu. Lakini utakapokuwa mtiifu, hata kama ni kwa mstari mmoja katika kile ukisikia, hakika maisha yako hatabaki kama jinsi yalivyo, bali utapata kuinuliwa zaidi na zaidi. Haleluya. Maana tukitazama Biblia, vijana wale wa zamani katika Biblia, ukisikia kina Danieli, kina Meshaki, kina Abednego, wale wako malaika, walikuwa vijana wa damu na nyama kama wewe, lakini walioyatenda ni makuu mno. Ndio hata mpaka leo tunayasoma ili yakapate kutuimarisha na kutujenga katika maisha yetu ya wokovu hatua kwa hatua. Sio kwamba walishushwa kutoka juu mbinguni na wakaja katika dunia hii wakaja katenda yale waliyotenda. Ni wanadamu waliozaliwa na baba na mama kama vile mimi na wewe. Tumsifu Yesu. Na hiyo yote iliwezekana kwa sababu walikuwa na roho ile utiifu ndani yao na roho ya kunyenyekea. Unaposikia kitu kama ulikuwa haujui, Unapotii hapo ndipo sasa unasonga hatua nyingine mbele, naye Bwana anaweza kukubariki na kukuinua katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Wacha tukaangalia maandiko, tuanze na kitabu cha Methali 13:13. Inasema nini msomaji?
Methali mlango wa 13 mstari wa 13 inasema, kila alidharauye neno
Kila alidharaulie neno
hujiletea uharibifu,
hujiletea uharibifu,
bali yeye aiogopaye amri
bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu.
atapewa thawabu.
Hapo tu. Tumsifu Yesu. Neno linasema kila anayelidharau neno hujiletea uharibifu, lakini anayeijali amri ama anayeogopa amri hupata tuzo. Tumsifu Yesu. Neno ni Yesu Kristo kama tunavyojua, na yoyote yule anayelisikia neno na kulitii, basi wewe utakuwa mwenye kupata tuzo, kwa sababu neno ni Yesu, na aliye na Yesu siku zote huwa hapungukiwi. Tumsifu Yesu. Lakini utakapodharau neno, mfano maneno, kama tunavyojua maandiko katika imani hii inasema kwamba, tukinukuu andiko la Timotheo wa kwanza 2:9 inaongea kuhusu kujipamba. Kujipamba kwenu kusiwe kwa dhahabu na lulu wala kwa kusuka nywele. Sasa neno linaposema sio kwa kusuka nywele, lakini bado wewe unasisitiza kuendelea kusuka nywele, unataka upate nini kupitia kwa Bwana? Tayari umelidharau lile neno. Hivyo kama umeshalidharau, ushamdharau Yesu Kristo, hivyo hakuna thawabu utakayoweza kupata ama tuzo utakayopata kwa Yesu, bali ni maharibifu ambayo yatakuandama wewe mwenyewe binafsi. Tumsifu Yesu. Maana katika hali hiyo kuna majaribu mengi ambayo yatakuja mbele yako, na kwa sababu hauna Yesu, umelidharau ile neno, mia kwa mia utaanguka mikononi mwa shetani. Tumsifu Yesu. Lakini anayelitii hilo neno moja kwa moja atakuwa mshindi. Hata jaribu linapokuja mbele yake, yeye ataona mkono wa Bwana ukimpigania, kwa sababu Yesu yuko ndani yake, na Yesu anapendezwa na roho inayotii. Tumsifu Yesu. Wacha tukasonge na maandiko mengine. Songe na hicho kitabu cha Methali 1 tuanzie 8 hadi 11.
Methali mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema, mwanangu.
1 hadi 8. 1 8 kwanza kwa 11. Sawa, tuendelee.
Methali mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi 11 inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako.
wala usiache sheria ya mama yako,
Mstari wa 9, kwa maana atakuwa kilemba cha neema kichwani pako
kwa maana itakuwa kilemba cha mema kichwani mwako na mkufu shingoni mwako.
na mikufu shingoni mwako. Mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi,
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
wewe usikubali. 11, wakisema, haya, njoo pamoja nasi,
Wakisema, haya, njoo pamoja nasi
katuvizie ili kumwaga damu,
tukavizie ili tumwage damu,
tumwotee asiye na hatia
tumwotee asiye na hatia bila sababu.
bila sababu.
Mesha. Amina. Tumsifu Yesu. Hapa neno la Bwana linasisitiza ama nasisitiza kama nyinyi vijana ya kwamba mkayasikilize mafundisho ya baba yenu na maagizo ya mama yenu. Baba yetu najua ni Yesu Kristo, mama yetu ni kanisa, ambao kanisa ni mimi na wewe. Tumsifu Yesu. Hivyo maandiko yanatusihi kama vijana ama watumishi wake tukapate kuyashika maagizo ya baba yetu na mafundisho ya mama yetu. Tumsifu Yesu. Maana katika kuyashika ndipo tutapokuwa sasa tunajiweka katika njia ambayo njia salama mikononi mwa Yesu. Tumsifu Yesu. Tukisoma mstari wa 9 inasema katika kuyashika na kuyafuata, anasema hayo yanakupamba kilemba kichwani pako kama Mkufu shingoni mwako. Tumsifu Yesu. Mstari wa 10 inasema, mwanangu, usikubali kushawishiwa na wenye dhambi. Tumsifu Yesu. Hapa ndipo vijana wengi huwa mnaanguka katika huu mtego. Tumsifu Yesu. Wewe kijana uliokoka, maandiko yanatufundisha, yanasema tukawe nuru popote tutakapoingia na tutakapotoka. Sasa katika kuishi kwetu mtaani, ninajua tunao marafiki ambao hawajaokoka, si ni kweli? Sasa katika kutembea nao, kwa sababu yeye fikirani mwake ama katika akili zake amewaza mawazo machafu, sababu yeye hana hofu ya Mungu. Lakini kwa sababu wewe unamtambua Mungu na unajua Mungu ni nani na anahitaji nini kutoka kwako wewe kijana, sasa katika yale atakayoyaleta kwako ya kukushawishi ambayo yanakutoa nje ya Yesu, sasa hapo ndipo unapotakana sasa wewe usimame imara ama thabiti katika imani na umwambie, sikiza rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu kweli, lakini mbona hii ulionieleza mimi naona haifai, sababu haimpendezi Mungu. Lakini utashangaa kijana uliye hapa na wewe unayenisikiliza na kunitazama, unapata rafiki yako anakushawishi, mumekaa maskani, anakwambia sasa wewe nao kila siku basi wokovu wokovu tu, huu wokovu huu utakufanya wewe kwa mjinga. Tumsifu Yesu. Lakini kwa sababu wewe kijana wa kiume ama wewe wa kisichana, akili yako nawe imepagawa na tamaa za dunia, unasema tena ni kweli, sasa unataka tufanye nini? Anakwambia hapa niko na sigara hapa, nataka tuvute tutoe haya. Unajua vijana huwa wanasema ukivuta sigara au kile ile inaitwa mgokaa, huwa unatoa haya. Yaani haya kumaanisha kwamba unaweza ukafanya matendo ambayo si ya kawaida, lakini utayafanya kwa sababu umeondoa kitu inaitwa haya. Tumsifu Yesu. Sasa wewe unashawishika, unasema uangalia kando kwanza, uangalia upande huu, uangalia nyuma, mbele hakuna mtumishi anayeniona hapo. Toa haraka haraka basi uvute nani, mnavuta. Ujue Yesu ni mwema na Yesu ni mwaminifu, maana alisema unachokifanya kwa giza wewe Selina kitadhihirishwa hadharani. Tumsifu Yesu. Katika kuvuta kwako, ghafla bin mtumishi anapitia hapo. Habari zenu vijana, utaka kushtukia mtumishi fulani huyu, yaani umepatikana ile inaitwa red handed. Hapo hauna hata nafasi ya kujificha, maana jipeti ndio liko mdomoni. Sasa hapo tayari inakuwa mwanzo wa wewe na kanisa kuagana naye, maana unasema yule atapeleka habari. Unaacha kuja katika kusanyiko kwa sababu umeshikwa ukivuta sigara. Lakini sasa kama kijana uliye na Yesu, unatakana hapo hapo ndipo nafasi ya wewe kumhubiria yule rafiki yako na apate kuokoka na kukomboka. Ni hapo hapo unasimama imara na kumwambia, sikiza, hayo nawe niambie kwa tuvute sigara ili sijui wasichana wakipita tuwatongoze, hiyo inakataa. Maana kwanza sigara na Mungu hapendi. Huko kutongoza wasichana pia Mungu hapendi, sababu katika hali hiyo inaleta usherati, na usherati ni dhambi mbele za Mungu, na anayetenda dhambi yeye maskani yake ni jehanamu pamoja na yule anko wa pembe mbili. Si mwamjua yule anko wa pembe mbili? Anaitwa Shetani. Tumsifu Yesu. Yeye makao yake ni ziwa linaitwa ziwa la moto. Hapo ndipo itakuwa maskani yake milele na milele. Lakini kwa sababu yeye naye hataki kwenda peke yake, ndipo analeta ushawishi ndani kwa ndani. Lakini wewe kijana uliyebahatika kufika mahali hapa, wacha kongamano hili lisiwe ni bure kwako kufika, bali utakapotoka mahali hapa ukawe mjasiri na ukashikilia hii imani thabiti, ili uwe kama vile kina Danieli na vijana wengine ambao tunawasoma hata leo katika Biblia. Tumsifu Yesu. Usiwe wokovu wako ni wokovu wa jina tu kuitwa wokovu. Wewe ni wokovu kutoka ndani, ili utakapoingia ukawe nuru kang'ae. Ni wewe unatakana ushawishi wao wageuke katika zile njia mbovu ambazo wanazifuata ambazo si ya Yesu Kristo, uwalete katika kusanyiko ili ukapate kusonga pamoja, na ndipo utakuwa unaongeza pointi zako za mbinguni. Maana tunaambiwa tuwe miti ama matawi yatakayozaa matunda mema. Matunda ni kumfanya mwingine ambaye alikuwa hamjui Yesu akapata kumjua kwa kuiga wewe kile unachokifanya na kumtukuza Mungu kwa maneno, hata kwa mavazi, kwa mienendo yako. Si wewe ushawishiwe na yule kijana aliye nje akupotoshe katika njia ambayo si ya Yesu. Tumsifu Yesu. Hakika vijana nyinyi ndio viongozi wa kesho, maana hili kusanyiko ama kanisa la Bwana linategemea uwepo wenu kesho, maana sisi tupo na tunaenda, lakini kama nyinyi mtaharibika, nani atakuja kuhubiri Injili ya habari njema kesho yake itakapofika? Tumsifu Yesu. Kwa hiyo vijana, ombeni sana, kuweni watiifu, mkawe wanyenyekevu mbele za Bwana, nanyi mtabarikiwa. Mstari wa 11 unasema, wakisema twende tukamvamie mtu na kumuua, njoo tukamshambulie wasio na hatia. Tumsifu Yesu. Kuna ushawishi mwingi kweli kabisa, hasa ona kama hizi sherehe hizi wanaita sherehe za sikukuu, ambao wanasema ni sherehe za kuzaliwa kwa Yesu, wakati sisi tunajua Yesu hajazaliwa tarehe 25. Vijana wengi wako mitaani, na hasa pia likizo hii ndefu, maana mashule yamefungwa. Katika kuishi mitaani kuna ushawishi mwingi. Atakwambia twende zetu bichi leo tukafurahishe macho, naenda baharini, naenda kuogelea. Kuna mambo mengi kule machafu yanafanya kule kwenye bahari. Si kwamba eti wanaoenda kule ni wote wanaenda kwa ajili ya kwenda kuona mandhari ya bahari, wanaenda kwa malengo yao maovu. Sasa katika yale ambao wanayao katika fikra zao, utakapokuwa nayo pamoja, huenda wakakushawishi katika hapa na pale, lakini unapata wewe ujitambue kuwa wewe ni nani. Maana kule unapotembea kuna mawazo mengi yako katika akili yao, na tunawaambia haya si kwa sababu eti mnaona tulipitia hayo, na kwa sababu tulipitia hayo na ilikuwa zile enzi za ujingani kama maandiko yanavyosema. Sasa unapokuambiwa ama anapokuambia hii haifai usifanye, usiseme Yesu aliyafanya basi bwana sasa anajifanya. Niliyafanya kwa sababu nilikuwa ni enzi za ujinga, lakini nuru ambaye ni Yesu ameingia kwangu, hivyo napaswa pia kwako apate kuingia, ukabadilike. Yale maovu nilikuwa nikiyatenda wakati wa ujinga, wewe yasikupate. Tumsifu Yesu. Kikweli vijana, kuna changamoto nyingi, maana katika hali yenu vijanani kuna ushawishi mwingi, lakini unaambiwa katika hayo yote mtazame Yesu peke yake na utakuwa mshindi kwa hayo yote utakayopitia. Tumsifu Yesu. Tusome andiko lingine, twende hapo Methali 3 kuanzia 1 hadi 6. Wala tudili na huyu Solomoni tule.
Methali mlango wa 3 mstari wa 1 inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu,
Mwanangu, usisahau sheria yangu,
bali moyo wako uzishike amri zangu.
bali moyo wako uzishike amri zangu,
Mstari wa 2, maana zitakuongezea wingi wa siku
maana zitakuongezea wingi wa siku
na miaka ya uzima
na miaka ya uzima na amani.
na amani. Mstari wa 3, rehema na ukweli
Rehema na ukweli zisifarakane nawe,
zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako,
uzifunge shingoni mwako,
ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
uziandike juu ya kibali cha moyo wako.
Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri
Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri, ewe mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
mbele za Mungu, mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Mstari wa 6, katika njia zako zote
Katika njia zako zote mkiri yeye,
mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
naye atayanyosha mapito yako.
Mapito yako.
Tumsifu Yesu. Maandiko yanatusihi ama yanatuhimiza, yanasema tukazishike amri zake. Nani huyo? Bwana. Bwana yupi? Huyo Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu wetu. Tumsifu Yesu. Tutakapozishika amri zake, sasa hapo ndipo tutakapozidi kutembea naye. Na ukitembea na Yesu, hakika nataka nikwambie leo kijana, hautakuwa kijana wa kawaida, wala hutaiona miujiza ile iliyofanyika na kina Daudi na kina Danieli. Hutaiona miujiza ile iliyofanyika na kina Daudi kumua Goliathi. Utaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu wewe pia nao utakuwa na uwezo kama huo. Maana wale hawakuwa malaika, walikuwa vijana kama nyinyi. Tumsifu Yesu. Tukisoma maandiko tunaambiwa kwamba Daudi alikuwa kijana mdogo, Hata aliposema kwamba yuko tayari kwenda kupambana na Goliathi, mfalme Sauli mwenyewe alimshangaa, na hata wale watu wengine waliwashangaa alipoambia kwamba ati ataka kupigana na Goliathi. Wakati Goliathi alikuwa ni mtu anayeogopewa kwa sababu alikuwa ni mwenye nguvu sana, lakini kwa sababu Daudi alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, akawa naye kuamini kwamba hakuna lisilowezekana mbele za Mungu, inawezekana. Na hiyo yote ililetwa kwa sababu Daudi alikuwa mtiifu. Tumsifu Yesu. Sasa hapa maandiko yanapoeleza kwamba wewe kijana usiyasahau mafundisho yangu, bali kwa moyo wako yote yashike amri zake. Tunazijua amri za Yesu, na dana hakuna ambaye hajui amri za Yesu. Na kama umezisahau, nenda ukasome kitabu cha Kutoka 20 anzia tu 1, utapata amri za Yesu. Kuna amri za Yesu na kuna sheria mbalimbali ambazo pia kadri tulivyokuwa Wanaisraeli wanaendelea kukua na kuongezeka, waliweza kukabidhiwa hizo sheria ambazo zilikuwa ni mwongozo. Tumsifu Yesu. Na hata leo bado tunaongozwa na Roho kupitia hizo sheria. Tumsifu Yesu. Maana kuna wengine huwa wanasema sababu ya neema sheria hazipo, lakini Yesu mwenyewe alikiri akasema hakuja kutambua Torati bali kuitimilisha. Kwa hiyo utakapokuwa na huo Roho wa Yesu ndiye atakayekuzidishia kukufundisha, kukwambia hii haifai na hii haifai, kwa sababu huyo Roho ndiye alikuwa na hizo sheria. Tumsifu Yesu. Mstari wa pili, maana yatakupa wingi wa siku. Kumbe katika kutii amri za Yesu na kuzishika zitakuongezea hata wingi wa siku. Katika kuishi kwako utaishi siku nyingi. Tumsifu Yesu. Lakini je, kama wewe si mtiifu, utakapopuuzilia, tunamaanisha siku zako zitakatishwa? Je, unataka muongezewe siku au unataka mkatishiwe? Unataka muongezewe, ndio maana mmechoma fedha zenu mkafika hapa. Haleluya. Maana mtapata wingi wa siku, maisha marefu na nafaka kwa wingi. Nafaka hii inasimamia mali, hata katika kutafuta kwako kama kijana. Najua mko vijana, lakini katika wakati mtakuwa mama, mtakuwa wazee. Katika kutafuta kwenu, Bwana anasema atauongezea wingi wa nafaka, yaani hautatoka urudi kitupu, bali utakuwa umebarikiwa kwa sababu ya utiifu ulio nao kwa kushika amri za Yesu. Haleluya. Mstari wa tatu, utiifu na uaminifu visitengane nawe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako. Utiifu na uaminifu, uaminifu ni ile kwamba unapokutana na jaribu, kama wewe kijana umekutana na rafiki yako na amekwambia tufanye hii, bora ukiona haifai, moja kwa moja Roho anakunenea na kukwambia hii mwanangu usifanye. Hapo hapo unapotii ile sheria ya kwamba hii usifanye, tayari umekuwa mwaminifu, kwa sababu unajua kwamba nikitenda hii Bwana ataniadhibu na atakuwa hapendezi nami ataniadhibu. Kwa hivyo utakapoacha kutenda lile ovu, hapo umekuwa mwaminifu. Tumsifu Yesu. Unakuwa mwaminifu hata katika nyumbani kwenu. Umetumwa dukani na mzazi wako, amekwambia nenda kanunue pakiti ya unga, amekupa pesa shilingi kama 500. Wewe unaenda kuchukua shilingi 10 unanunua peremende, alafu unakuja unamwambia mama yako, baba yako, babangu unga umeongeza bei kule ni 210, na kumbe ni 200. Tumsifu Yesu. Huo sio uaminifu. Kile kile ambacho umeenda kukutana nacho ndicho unachopaswa upate kurekebisha vile vile, na itakapokuwa hivyo ndipo unazidi kuongeza upendo wako na mzazi wako na upendo wako na baba yako aliye juu mbinguni. Haleluya. Na utakuwa unajijenga katika kujiweka njia iliyo safi, na hivyo kwako kutembea katika safari ya wokovu utakuwa ni rahisi, kwa sababu ya utiifu ulio nao ndani yako kwa kutii neno la Yesu. Haleluya. Mstari wa 4, hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Katika kuwa mtiifu, matendo yako mema, utakubalika mbele za wanadamu. Uko kijana, lakini zitafikia mahali yale unayoyatenda kule mtaani, mahali unapofanya kazi ama hata shuleni unaposoma, ukawa yani wewe ni mtoto ambaye yani unapokaa watu mpaka wakubwa mpaka walimu wanakufuata kuuliza mawaidha ama mashauri, kwa sababu uko na roho wa Mungu. Nataka niwaambie ni hivi, usijione kijana mdogo ukajidharau. Ukiwa na roho wa Bwana ndani yako, wewe tayari automatic ni mwenye nguvu na mamlaka, maana Yesu Anapokaa, ukisoma nilio kitabu cha Marko, tunaona kuna mahali walikuwa wameenda katika sherehe na wazazi wake, lakini Yesu akawa amebaki katika hekalu akiuliza maswali wale wazee wa Kifarisayo na walimu wa sheria, maswali ambayo wao wenyewe walikuwa wanashangaa jinsi vile maswali wanavyoulizwa, na wao wanapomuuliza Yesu anawajibu katika hekima ambayo iliwashangaza. Sasa hivyo ndivyo utakavyokuwa pia wewe utakapokuwa mtiifu na kwa kuzishika amri za Bwana. Tumsifu Yesu. Na katika hali hiyo utapendeza wanadamu na utapendeza Mungu. Je, ukipendeza Mungu, si wewe una heri ama una neema? Mstari wa 5, mtumainie Mwenyezi Mungu ama mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Hii inakuja vipi? Kumtumainia Bwana wala sio akili zetu ni hivi. Nafika mahali unataka kufanya jambo, kama nyinyi vijana wengine, unafika mahali unataka kufanya mtihani. Sasa unatakana unamkabidhi Bwana, unamwambia Baba, unatambua vyema kilicho mbele yangu, nami kama mwanadamu ama kijana wako siwezi lolote, hivyo naomba Baba ukanitangulie. Na katika kuomba huko, hakika Yesu atatenda jambo. Unaweza kuwa kwamba wewe hata ulikuwa si msomaji sana wa kurivasi, lakini ukafaulu mtihani vizuri, kwa sababu Yesu atakurahisishia mambo kwa sababu umeweza kumtangulia. Tumsifu Yesu. Unataka kusafiri kwenda mahali, mtangulize Bwana, mwambie Baba, nitangulie niendapo, maana mimi sikujui, wewe unakujua. Katika gari unayosafiri nayo unaweza kufanya ajali, lakini wewe peke yako ukasefu kwa sababu umemtanguliza Bwana. Tumsifu Yesu. Unapokuwa mgonjwa, mwambie, piga magoti, mwambie Bwana, wewe unanijua, ulinijua kabla sijazaliwa. Naomba katika hali hii Yesu, nataka kuponya, naomba ukaniponye. Sasa yeye ndiye atakayekwambia fanya hivi na hivi, aidha kwa kupitia maombi haya atakuponya, ama yeye anaweza akakwambia basi katika hali hiyo ama katika ugonjwa huo fanya jambo fulani ABCD. Lakini sio mke tayari kichwa kinakuuma, waanze kusema wataenda katika mkilifi nichemshe. Si mkilifi pia unatoa ni dawa ile, wacha nikachemshe. Kuchemsha mkilifi si dhambi, lakini je, Bwana umemtanguliza akakwambia hivyo? Maana tukisoma andiko la Timotheo na mahali Timotheo alikuwa anaumwa na tumbo sana, na Paulo akamwambia Timotheo, usinywe tu maji peke yake, bali kunywa kwa mvinyo kidogo. Na katika hali hiyo Timotheo akapata uponyaji. Si kwamba Timotheo aliamka tayari na kunywa kwa mvinyo. Na ukiona kama kwa mvinyo ni dawa, kunywa na tumbo hiyo kama kwa mvinyo kama utapona. Tumsifu Yesu. Lakini maandiko yanasema tukamtangulie, tumtegemee Bwana, bali si kwa akili zetu sisi wenyewe. Tumsifu Yesu. Mstari wa 6, mtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Katika hii safari ya wokovu, hakika vijana, nataka niwaambie hasa kama kuna watu wanapigwa vita na shetani ni nyinyi vijana. Maana shetani anajua atakapowanasa basi atakuwa amefanikiwa kuliangamiza kanisa la kesho. Tumsifu Yesu. Hivyo huwa analeta vishawishi vya aina nyingi kutaka kuwanasa. Maana tukiangalia mambo ya fashion show, ukienda katika maduka ya mavazi sahihi, mitindo mingi ambayo iko ni ya vijana. Utapata suruali ya kijana mpya lakini imetobolewa hapa, inaitwa crazy na ni mpya. Sasa hiyo ni mpya tena ina tundu. Sasa unajiuliza, hii nguo ni mpya tena ina tundu, tena ni mpya, halafu ibandikwa jina inaitwa crazy. Crazy nini? Maana shule inamaanisha nini? Vijana, crazy inamaanisha nini? Wazimu. Sasa kama crazy inamaanisha wazimu, wewe uenda dukani unamwambia mwenye kuuza nataka hii na imeandikwa crazy. Sasa inamaanisha wewe tena ni crazy ama ni vipi? Unakuta kijana amevaa nguo haifiki hapo kwa kiuno, imepezea huku sababu imebana sana huku. Kwa hiyo akilazimisha vipi haifiki huko kwenye kiuno vizuri kwa sababu imembana. Tumsifu Yesu. Hiyo yote ni mitindo.
Ya kidunia imeletwa katika fashion kwa ajili ya nyinyi vijana mkapate kushawishika mnaswe. Juzi nikapata jana, ni juzi Jumapili, nilipokuwa natoka katika hapa hekalu nikakutana na msichana mwingine hapo Kisimani, amevaa dress anaenda zake private. Ka dress ka na ni mpya hiyo, alafu amevaa viatu iko hivi. Alafu watu wanamwambia uko smart, uko smart. Mimi nilibahatika kumwambia mnamdanganya huyo, alafu nikasonga tena njia. Siku Yesu. Hiyo yote ni mitindo imeletwa kwa ajili ya nyinyi mnaswe. Shetani awakamate awapeleke kuzimu. Maana ile ni mitindo ya mavazi ambayo imetoka underground kuzimu, sio mitindo ya mtu anaitwa Mkristo. Tumsifu Yesu. Maandiko ya wazi yanatueleza kwamba tukavae nguo za kustiri mwili wetu. Ninajua mimi huwa nashangaa sana, sijui hili neno kustiri ndio hatulielewi ama ni nini. Yaani mtu anafikiri kustirika ni kuziba ule uchi peke yake. Si kweli. Kustirika mwili ni sehemu ambazo hazifai kuonekana na mtu mwingine isipokuwa wewe mwenyewe na yule anakuwa aliye sirini. Tumsifu Yesu. Unapovaa nguo yako, unapoenda katika duka kununua nguo, itazame kwanza hii nguo nikiweka katika mwili wangu imenistiri. Maana kama maandiko yamesema tukavae nguo za kustiri mwili, lakini kama utakuwa umevaa nguo na mwili wako kwa nusu, mwingine unaonekana, wewe umestirika kweli? Tumsifu Yesu. Je, utakuwa unampendeza Mungu ukivaa namna hiyo? Tumsifu Yesu. Itakuwa haimpendezi? La hasha. Tunapaswa kuwa vijana vielelezo wema, ili tukawe sura ama barua njema ya kusomeka. Haijalishi ama haihitaji mtu eti mpaka umwambie mimi nimeokoka. Akitazama kwa mwonekano wangu wa nje, kuanzia kichwani mpaka kwenye wewe, kuanzia unavyotembea tayari anajua huyu kijana ameokoka. Lakini si unatembea kwa hivi huku umevaa bonga la buti ile wanaita Air Force ile. Unajua kuna mitindo mingine hata viatu pia haifai. Kuna buti inaitwa Air Force, yaani ile buti limepanda limefika hapa, alafu hapa liko wazi. Sasa hiyo huwezi tembea ukikanyaga wawe, lazima utembee katika hali za swaka, yaani unakanyaga hivi ndio uwe umekanyaga vizuri. Umepiga bonga kama la jinsi zinga limehata mpaka yaani kama vile tumsifu Yesu. Vijana poleni sana, Yesu warehemu. Tumsifu Yesu. Sasa katika mambo yako yote unakuwa umtangulize Mungu, na utakapomtanguliza Mungu utakuwa kijana mwema. Wacha tumalize na andiko lingine la mwisho, Methali hiyo, Methali 4:13-14.
Mithali mlango wa 4 mstari wa 13 inasema, mkamate sana elimu,
Mkamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike,
usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
maana yeye ni uzima wako.
Mstari wa 14, usiingie katika njia ya waovu,
Usiingie katika njia ya waovu,
wala usitembee katika njia ya wabaya.
wala usitembee katika njia ya wabaya. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema tumshike sana ile elimu. Elimu ni nani anayezungumziwa hapa? Elimu huyu ni Yesu. Hakika ukimshika huyu Yesu kwa kutii amri zake, nataka nikuhakikishie leo hakuna jaribu utakaloinuka mbele zako wewe kijana utakaweza kukupindua katika huo wokovu, maana Yesu hajawahi shindwa na jambo lolote. Hata ukitazama kitabu cha Mathayo ukianzia 1 pale, tunaona shetani yule mjaribu anamfuata Yesu akiwa katika hali ya kwamba ana udhaifu wa mwili, maana alikuwa amefunga siku 40, ana njaa mpaka iko hivi. Shetani akamwambia, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Lakini tunaona pale Yesu akamwambia, imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu Baba ndilo lenye uzima. Akamshinda kwa sababu gani? Ya kwamba alikuwa na neno ndani yake, ambayo neno ni yeye mwenyewe. Lakini ukiwa sasa wewe leo hii wewe una njaa, una njaa na kama siku mbili pengine kwenu chakula, alafu pale nje kuna kijana yeye kufuatafuata kwa siku nyingi, anakufuata anakwambia, ah, dadangu, wasemaje sasa? Ndio nasemaje ile kwambia siku ile nadhani hii. Sasa wewe kwa sababu una njaa, unafikiria tu ile njaa, unasahau kile utakachokifanya hakifai, unasema sawa tu, leta basi.
Utanunua mkate pale unakula, unasahau kwamba kumbe hiyo inaweza kuingiza jehanamu. Kumbe siku hiyo hiyo Bwana alikuwa ndo amepanga roho yako anaichukua. Unafikiri itaenda mbinguni hiyo roho? Itazama jehanamu. Tumsifu Yesu. Mara hiyo hiyo unaenda kuungana na huyo anko wa pepe 16 huyo. Sasa unakuwa mkamate sana huyo elimu na usifuate njia za wabaya. Tumsifu Yesu. Sasa nikimalizia na ujumbe mwingine kwa wale vijana wetu wakubwa, kwa haraka haraka, kwa maandiko mawili matatu, naomba nisomee katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 5. Nikimalizia ile kisha mnenaji mwingine, tumekuja kukula chakula cha rohoni, sikukula mikate na mahamri na pilau za kiporo ya jana.
Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 5 nasema, basi
Basi
vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi,
vivueni viungo vyenu. Tuendelee.
vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi,
Vivisheni vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, maovu mabaya.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya
Memaliza.
na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Hapo hapo Yesu. Sasa angalia hilo neno tamaa mbaya, angalie kwa sasa kwa maandiko mawili matatu. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema, nikinukuu katika Biblia yangu, usisikie ujumbe tofauti kidogo hii kutokana. Anasema basi uacheni ubasi uweni chochote kilicho ndani yenu ambacho ni cha kidunia, kwanza usherati, uchafu, shauku, tamaa mbaya na uchu, ambayo ni sawa na kuabudu sanamu. Tumsifu Yesu. 6, kwa sababu ya mambo hayo hasira ya Mungu huwajalia wote wanaomwasi. Tumsifu Yesu. Nikasema uandala ni hiyo neno tamaa mbaya, maana ndiyo tutakayoangalia. Tumsifu Yesu. Kwa nini nimesema tamaa mbaya? Vijana wengi wao wanaanguka katika mtego wa kuingia katika kutenda maovu kwa sababu ya tamaa mbaya. Hasa ni vijana, naongea na vijana ambao hata kesho tusishangae wala tutashangaa tukisikia kwamba kuna pilau inaandaliwa kwa ajili yenu. Haleluya. Najua leo ni vijana, lakini kesho mtakuwa mabibi za watu. Leo ni vijana, kesho mtakuwa mabwana za watu. Msifu Yesu. Sasa hii neno tamaa mbaya huweza kuangusha vijana wengi. Tumsifu Yesu. Maana katika kutembea kwenu ama hata katika hali ya kuchagua yule ambaye unamwona atakufaa katika kuwa naye kuwa kitu kimoja, baada ya wewe kuzama magotini na kumuuliza Bwana, mimi hapa nimefika na najihisi nikapate kuwa mwenzangu wa kuendeleza naye maisha. Baada ya kumuuliza Bwana, kama tulivyoambiwa kwamba tumtangulize Bwana kwa kila jambo, wewe kama kijana unatazama mtu kwa mtazamo wa macho tu, kwa sababu unamuona pengine yeye anavaa smart kila Jumapili, akija yuko smart, kama vile mimi naona niko smart. Sasa wewe unaanza kumtazama kwa sababu ya yeye yuko smart, unaanza kusema yule ananifaa yule, kwa sababu unamwona kwenye huduma anaenda vizuri, ananena neno vizuri, wewe unaanza kumtamani na kuanza kutamani kwamba akawe wako. Tumsifu Yesu. Hiyo inaangusha wengi kwenye mtego, na unakuta hata wengi wanaingia katika ndoa, zile ndoa za sahihi hazidumu. Kwa sababu gani? Hatukumtanguliza Bwana, bali tulichagulia hizo ndoa kwa sababu ya tamaa ya pengine uliona kijana akija yuko smart, kumbe hata nguo zenyewe anakuwa na zake. Tumsifu Yesu. Wamuona akija ama ametakata na simu kubwa, kumbe anaomba marafiki. Utakapoingia kwa ndoa, utakapofika kwake, waona ile simu hata hana, zile nguo ambazo alikuwa kijana nazo hana. Sasa wewe unaanza kufikiria kumbe mimi nimeanguka pabaya mimi. Tumsifu Yesu. Sasa katika hali hiyo unakuwa wewe umeanguka pasipo ndipo. Tuangalie Yakobo 1:15 anasemaje? Nikimalizia nimesema ni maandiko mawili tu kwa huu ujumbe. Yakobo 1:15.
Yakobo 1 mstari wa 15 inasema, alafu ile tamaa
Alafu hiyo tamaa
Kisha kuchukua mimba
Ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi,
huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa
na hiyo dhambi ikishaiva kukomaa huzaa mauti.
huzaa mauti.
Haleluya! Tamaa mbaya unakuwa ikishaiva huzaa nini? Dhambi, na hiyo dhambi ikishakomaa huwa inazaa mauti. Kwa hivyo vijana, kuweni imara katika neno la Bwana, kuweni thabiti, chukueni maamuzi yenu kwanza kwa kumtanguliza Bwana akapate kuwatanguliza katika yote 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 mnayoyafahamu mnayoyafanya kumtukuza Mungu. Msiongozwe na tamaa. Tamaa ni mbaya, maana tamaa inatumbukiza watu katika kutenda dhambi, na maandiko yanasema hiyo dhambi ikiiva mwisho wako inazaa nini? Mauti. Na ukifa katika hali hiyo ya tamaa, yaani umekufa kwa sababu ulishawishiwa na tamaa, ukasema acha nikunywe pombe kidogo, ukalewa. Katika kulewa kwako kutembea njiani ugongwe na gari ufe. Unafikiri tunamwambia nini wewe Yesu uko mbinguni ukiwa katika hali hiyo? Moja kwa moja wewe unapitishwa mkono wa kushoto na kwa pita huku. Kwa hivyo vijana, muache tamaa mbaya, msitazame na mtu kwa mtazamo wa nje. Ingia magotini, masikio ya Mungu yanasikia usiku na mchana. Utakaponena yeye anasikia na atakujibu kwa wakati wake. Tumsifu Yesu. Msiwe na tamaa mbaya, na sana sana nazungumzia tamaa hii mbaya, tamaa ya fedha. Waebrania 13:15 mtajisomea wenyewe. Tusimameni kaweze kushukuru kwa ajili ya neno. Baba Mtakatifu, mchana wa leo kwa jina lako kuu Yesu Kristo ninakushukuru, nasema ni asante. Asante Baba kwa wema na upendo wako wa ajabu. Hakika umenipa neno la kunena na vijana hawa, neno ambalo Baba watakapoweza kulizingatia na kulitii, basi watakuwa vijana wema mbele zako na hata machoni kwa wanadamu itawapendeza, ewe Bwana mabwana. Naomba neno hilo Yesu kalifunge ndani ya mioyoni mwao. Yule mwovu Ibilisi ajaye kinyume na hata kulitoa neno hilo lisiweze kuwafaidi vijana hawa, na mfungia nje asipate nafasi, bali akashindwe na kusambaratika katika jina lako tukufu Yesu Kristo. Ninajua umeenda kutenda Baba, maana wewe daima siku zote unatuwazia mema kama neno lako linavyosema, na ni kwa jina lako takatifu Yesu uliye mkuu naomba na nikiamini, amina.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Asanteni.